Keep on subscribing to our YouTube channel at Lilian TV on YouTube for all the fashion updates at your fingertips. Lakini kama una maoni yoyote au una kitu ungependa kushare na sisi kinachoendelea kwenye fashion industry, tutafute kupitia namba unazoona kwenye screen yako. And pia kama unataka kupiga story on one to one and see my whole look, hakikisha unanitafuta kupitia my Instagram page, Facebook and Twitter page at Lilian Masuka. And guess what basi, last week tulimwongelea DJ, I mean VJ Penny, na hisi kama mimi nilikuwa nimevaa kama yeye, maybe I'm a better version of her. Ayubu alisema hayo. Tukiondoa hayo, Ayubu leo kaniambia kwamba VJ Penny ameimprove kidogo katika kuvaa kwake. Sijui ka improve vipi, lakini hayo yote ni majibu ambayo Ayubu Mrema yeye atakuwa anayo kamili. Na kuna mtu wakati na tuko kwenye production akamwambiaje Ayubu, bwana Ayubu, mbona unaonekana kama Alshababu ambaye hana silaha? Yes. Hebu wewe mwangalia Ayubu afu tutumie kwamba kweli anaonekana kama Alshababu ambaye hana silaha kupitia namba unazoona kwenye screen yako. Kwani Ayubu kweli wewe ni Alshababu rapper?
Kwa sababu ya hii kitu nimefunga huko kichwani. Usije ukafanya watu wa immigration wakaja kuja kunifuata humu ndani, wakaja kuniuliza maswali mengi ambayo hayana mbele wala nyuma, kwa sababu mimi ni Mtanzania wala sio Alshabab rapper.
Hii trend inaitwaje?
Hii trend mara nyingi wanavaga watu wa Saudia. Yes, kucovered up, au mara nyingi wa Somali pia huwa wanavaa. Yeah, kwenye swala zima la kujikinga na upepo, baridi, kitu kama hicho. Leo kidogo kifua changu kiko sawa, so nikaona nijikave at least.
Kwa hiyo unajiona kisu hapo ulipo.
Kisu tumwache Diana.
Umemwona comment ya Diana?
Diana, yes, Diana Flavor. By the way, Diana alipendeza sana. This week nimeona amefanyiwa makeup, yes.
Ile makeup yake. Hapa mada yake akoseaji.
I don't know it's filter, but nimeona amependeza sana kwa sababu ya makeup alikuwa amepakwa. Amepakwa makeup ambayo nilikuwa nategemea Diana siku zote apakwe makeup kama ile. For example, yeye ni mtu ambaye ni color ya
Dark.
dark kidogo, ambayo dark yake imefifia. In which sense angetakiwa apate makeup artist ambaye anaweza kupatia kala yake vizuri. Kala ya usoni iweze kuwa kala ya mkononi, kala ya kwenye kifua na sehemu zinginezo. Tusiangalie tofauti. Na pia vile vile complexion ya kala ambazo alikuwa anapakwa kwenye macho, kwenye midomo na eyeliner na vitu vingine, vyote vilikuwa sawa, plus the hairstyle.
Akishakwambia Diana kwamba yeye ni kisu anajuaga. Kwa hiyo kama wewe unaonaga hizo complexion haziingiliani, that's you. Anyways, tukibakia hapo hapo tukiangalia katika trends zinazobamba kinoma noma kabla hatujaambia watu Kibaha. Hebu ulionaje wale watoto?
Oh, by the way, this week tulienda Kibaha kule kwenda kuwasalimu wale watoto kupitia kituo cha Fadhila.
Yes.
Tunashukuru sana kwa kuwa mimi binafsi mwenyewe nilishangaa sana kufika pale na kuwakuta watoto wako very very healthy kulinganisha na mazingira ambao wametoka na mpaka wakafika kwenye kile kituo cha Fadhila.
Of course.
Na niliguswa zaidi ya kwamba wale watu ambao wamewakusanya wale watoto sehemu moja na kuwalea, wamewalea kwa mapenzi ya dhati kiasi kwamba mtoto hajisikii kama yuko tofauti na watoto wengine. Maana pale tumekuta sio watoto tu wa Fadhila peke yake ambao wametoka katika mazingira magumu, kuna watoto wa wale wanaowalea watu mle ndani nao wako katika yale mazingira.
Yes, true that. Yes. So, wako yale mazingira, of course.
They feel comfortable and mazingira yako sawa kabisa, yako mazuri, kuanzia vyoo vyao ni visafi, mabweni ni masafi, kila kitu ni kisafi. Lakini changamoto ambazo ni tumeziona ambazo ni chache ambazo zinaweza kurekebishika, hususan kama mimi na wewe Mtanzania ambaye unatazama hivi sasa ukajitoa kwa hali na mali, na sio Mtanzania tu, hata mtu mwingine ambaye anatazama Kenya, Uganda na Afrika nzima kwa ujumla, na mkaweza kuchangia au kuweza kuwasuluhisha matatizo yao kama nguo, madaftari, juzuu, chakula, madawa.
Of course. Yes, sorry, yes. Chakula, yes.
Kama kuna watu ni ma psychology, tunataje psychologist sijui wanaita kama Chris Mauki sijui tu wa MBA, watu kama hao, na watu wengine ma sociologist ambao wanaweza kufika kwa wale watoto pia wakaongea nao, kuwapa pia faraja pia.
Psychologist.
Sio lazima upeleke kitu, unaweza ukapeleka kitu hata cha mchango tu wa mawazo yako.
Yes.
Na walikuwa wamesema wana changamoto chache ambazo walikuwa wamezitoa. For example, ukuta wao hauko sawa, wameunganisha tu makuti.
Of course hawana ukuta, yes, ni makuti yale.
Yes. Kwa hivyo vitu ambavyo ni vidogo vidogo vya kuwaunganisha tu na kuwekea mazingira mazuri ili waendelee kukaa kama mtoto wako anavyokaa nyumbani.
Jina langu naitwa Hassan Hamadi. Napenda mngetuweza kutujengea ukuta, fensi na jiko Pamoja na mngetuletea vyombo, mngetuletea na jenereta na nguo pamoja na kanzu na vifaa vya michezo.
Anyways, tunarudi tena kwa Tanzania. Ungana na sisi siku ya Eid kurudisha fadhila kwa watoto wa Fadhila Orphanage Center. Amjambo?
Assalamu alaikum. Kaifa al?
Tumefurahi kuwaona. Wangapi wanafahamu Clouds? Clouds TV wamewahi kusikia? Ah, okay. Basi sisi tumetokea Clouds TV. Na tumeona tuje tujumuike na nyie kuwaona sababu tuna plan kuja kusherekea na nyie siku ya Eid. Mtafurahi kutuona? Mngependa tuje na nini? Na nini tena? Mimi nilivyojitambulisha before nimwambia mimi naitwa nani? Nani tena? Ndio, na yule anaitwa nani? Nani? Pia tupo na Analisa, mnaweza kumuita dada Analisa na kaka Anderson pale. Unaitwa nani?
Swaumu.
Sema una miaka mingapi?
11.
Unasoma? Unajua hiki kipindi cha mwezi wa Ramadhan? Kwenye mwezi wewe unaelewa nini kuhusu Ramadhan au mwezi mtukufu?
Kufunga ili kupata faida.
Kufunga ili kupata faida. Wewe unafunga? Faida kama zipi? Mtu akifunga anapata faida kama zipi?
Swaumu.
Wewe unaongeleaje kuhusu swala la upendo kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhan?
Tusipigane.
Msipigane, msifanye tena nini?
Tusitukanane.
Kingine nini tena?
Tusiibe.
Na nini tena?
Pendana kuwajali wenzetu kama tunavyojali wenyewe.
Okay. So wanasema mwezi wa Ramadhan tunatakiwa tusifanye nini? Tena kwa nguvu. Sisi tumetumwa na Clouds kuja kuwauliza siku ya Eid tukija tuwaletee nini?
Cha kwanza kabisa mlete majuzu,
Tuwaletee majuzu.
Na chips kuku,
Na chips kuku.
kanzu, chipsi na mayai.
Okay. Ali anataka kanzu, chipsi na mayai. Sasa hapa mdo mambo? Sala. Sala. Sala, mambo? Ujambo? Wewe unataka zawadi gani?
Semapo elimu kwa wote, iwe elimu kwa wote kweli kweli, sio wengine mnawapa mwanga.
Sawa, nikuletee zawadi gani? Pipi? Unataka pipi?
Na juu
Aya, basi sawa, tutamletea pipi. Shamsi, ungependa tukuletee nini?
Madaftari, mabegi ya shule na viatu.
Ndio. Ndio. Madaftari, mabegi ya shule na viatu.
Tuletee madaftari, begi, viatu, soksi, jenzi, kanzu, mpira, kofia, chipsi, kuku, maji, juisi.
Nini? Ndio. Ndio. Ehe. Okay. Asanteni sana watoto wazuri.
Walio na viungo vyote, sisi
Tulio na upungufu tukose.
Wanahitaji madaftari kama unavyoona hapo nimekwambia, wanahitaji mabegi ya shule, wanahitaji uniform, wanahitaji kanzu kama ule mtoto alisema sana, alitilia sana mkazo kwamba wanahitaji kanzu. I hope Sudi Brown atatuunganisha by the way na nani na Kanzu Empire, watupatie baadhi ya kanzu, kina Kidoti kupeleka mabegi shuleni.
Yes.
Kuna mtoto alitaka jazz. Mimi nafikiria specials kama anatuangalia right now, of course atupatie baadhi ya jazz tupeleke kule.
Na si yeye tu, hata timu zingine za mpira ambazo tunazisikia zinawika sana, wachezaji wa mpira wanaofanya vizuri kwenye mpira, wale watoto ni fans wa mpira sana wengine, na wanapenda sana mpira, na sio kucheza tu mpira wa miguu, hata kuna mipira ya mikono kama netball, basketball.
Za mpira. Yeah.
Watu wote ambao wanatutazama hivi sasa mnaweza mkapeleka vitu kama hivyo kwenye zile sehemu, na watoto wako kwenye umri wa miezi mpaka miaka 15.
Yes, kuanzia miezi 2 of course. Yeah. Anyways, wakati unaendelea kutuunga mkono au ungependa kwa part of this movement, tutafute kupitia namba unazoziona hapo kwenye screen yako right now, au unaweza kutaja 0655070775. Tupigie simu utuambie wewe ungependa kushiriki kwa kiaina gani, lakini tarehe siku ya Eid wote tutakuwa katika Fadhila Orphanage Centre. Thank you for watching the show. I go by the name of Lilian Masuka. Major thanks goes to Rehema Samo Makeup and Hair for my beautiful hairstyle, kwa sababu nywele zangu nilizipata pale Mary Light Up Hair Kinondoni B. Dada Rehema akaamua kuzistyle kwenye style inaona leo na kanifanyia simple makeup, yaani aina mbwembwe.
Haina manjonjo.
And as always nakuwa na my partner
Ayub Mrema, we love you. We'll see you next week.
Anyways, before seeing you guys next week, shout out to the production team, Sikos Baro, Reginald Maro, and pamoja na JB Kazumba, the guy behind the TX. Namaanisha anarusha matangazo mbele ya screen yako. We are signing out.
Bye.
Walio na viungo vyote